Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili tu, karibuni moja kwa moja katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe ambacho kama kawaida kinakuwa kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kupokea maswali na sehemu ya pili ni kwa ajili ya kupata majibu ya maswali yetu. Ikiwa tayari tumeingia usiku wa Jumapili ambao tunaweza tukasema ni mwezi 9 Safar 1447, ikiwa ni sawa na tarehe 8 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Kwa maana yake tumeingia siku ya Jumapili tayari usiku huu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa kawaida, kama tunavyojua, unapopiga simu basi punguza sauti ya runinga yako mpaka mwisho tuweze kusikilizana moja kwa moja vizuri. Kwa hiyo wale ambao wako tayari basi wanaweza kuwa na namba za simu wanazo tayari, na muda mchache utawekewa katika runinga yako na unaweza ukatupigia kutumia namba hiyo. Tayari iko namba yako, basi unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutupigia. Fadhali tu punguza sauti ya runinga wakati unatupigia. Kipindi chetu kama kawaida kinakuja kwa ajili ya kukumbushana kupitia katika kitabu cha Allah na suna sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salaful umma, maana yake masahaba na matabi na matabi tabiina ambao wametangulia katika haki. Alo mtazamaji.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Abdullah, naona uko toka Zanzibar huko.
Vipi hali shehe wangu? Unaongea na Ustadhi Abdallah wa Zanzibar.
Mashaallah. Naam, alhamdulillah mimi niko mzima na habari za Zanzibar.
Habari za Zanzibar, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tuletee habari leo na swali gani Ustaz Abdullah?
Haya, mimi maswali yangu leo ingawa nasema kila siku tuulize mawili.
Ndio, ndio.
Swali langu la kwanza kwamba sisi tunapokwenda zetu kuzika pale mazikoni,
Naam. Naam.
baada ya kumaliza pale sasa pana maswali mawili hapo kwa moja.
Ndio.
Wengine wanasema pale kumfunika maiti inakuwa ile pale ni stara, lakini pia vile vile wajibu wetu tunatakiwa sisi tuweke wazi hapa,
Ndio. Naam. Sawa sawa.
tuweke wazi tuone, tupate mawaidha pale.
Sahihi.
Sasa je, ikitokezea tuseme kwa mfano kupaka hapa na watu pale wa design mbili, wengine akasema tufunike, wengine akasema tuwache wazi.
Ndio. Ndio.
Je, hivi wepi ambao watakaoingia kwenye makosa? Swali langu liko hivyo.
Okay.
Na hapo hapo kwamba tayari tushamaliza kuzika, anakuwa pana mtu anakuwa anakuja na kitabu pale, anasema sijui anasoma kita, lakini yani anakuwa anasoma kitabu kizima pale, waljannatu haqu wannaru haqu wasaatu haqu, yani anamsomea yule maiti, yani kile kitu ambacho atakachokwenda kukutana nacho kule kaburini.
Okay, sawa. Ndio, ndio. Sahihi. Sahihi.
Je, ile ina usahihi au haifai ile?
Naam, Ustazi Abdullah, shukran kwa maswali yako tumeyapokea. Inshallah fanya subira baada ya muda mchache.
Haya, asante bwana, fanya bwana, umtafutie huyo mtu wako bwana, aje achukue mzigo wako bwana.
Inshallah, inshallah Ustaz Abdullah, haina shaka.
Haya, mzigo tayari bwana.
Shukran, jazakallahu khair. Naam, huyo ni al-akh Ustaz Abdullah kule Zanzibar. Mashaallah. Naam, alo mtazamaji. Alo. Alo. Naona huyo kama bado hayuko tayari, basi kama yupo mwingine basi tayari tunaweza tukamkaribisha. Naam, tuna wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Uliza Ujibiwe. Alo mtazamaji. Alo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Umu Hafsa nikiwa Dar es Salaam.
Naam, Umu Hafsa.
Mimi nataka kuzungumzia kwa mfano, tumeingia katika mwezi wa Rabiul Awwal. Watu wengi sana wanapenda mambo ya maulidi, mambo ya shubuha yote yalikuwa hayamo kabisa hasa.
Ndio. Naam.
Na kama utawaambia, atakwambia wewe humpendi mtume wewe. Sisi ndio vipenzi vya mtume, tunafanya maulidi, sisi ndio vipenzi vya mtume.
Sawa sawa.
Kwa kweli mimi nataka kufahamu vizuri zaidi.
Ndio, ndio.
Na ukiwaambia mambo hayo hayakuwepo katika maswahaba, hawakufanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya, matabiina hawakufanya. Nakwambia sisi ndio vipenzi.
Kama ni bidaa basi hata hivyo vyombo vya habari havikuwepo. Hapo nataka kufahamu kweli. Assalamu alaikum.
Okay, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz Ukti Ummu Hafsa wa Dar es Salaam, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakujibu swali lako. Alo mtazamaji? Halo? Halo?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Zakati, niko Dar es Salaam.
Na nani?
Zakati.
Zakati Zanzibar. Naam, Ukti Zakati, swali lako.
Nilikuwa nauliza kama hivi mtu ameoa alafu mke akamuacha amezaa naye,
Naam.
yaani kama hivi mwanaume ameoa mke wa kwanza alafu akamuacha,
Ndio.
alafu akaja akaoa mke mwingine, yule mke mwingine akaja akanunua kama hivi maeneo, ikawa yule mke mwingine ndo anasema haya maeneo hayahusiki na watoto wako, haya maeneo ni ya watoto wangu. Je, hapo ni haki?
Huyo mke ndo anasema, huyu mume?
Swali langu ndo hilo tu.
Nani Ukti Zakati? Unasema nani aliyesema kwamba hao watoto hawana haki na hii shamba? Ni huyu mke au ni mume?
Yaani kaoa mke wa kwanza akamwacha, amezaa naye watoto, akaja akaoa mke mwingine, yule mke mwingine wakanunua eneo.
Ndio. Sawa. Sawa. Nimekupata swali lako inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Aya, asante.
Naam, huyo ni Ukti Zakati wa kule Zanzibar. Halo mtazamaji? Halo? Halo?
Halo,
Naam, assalamu alaikum.
halo,
Assalamu alaikum.
halo,
Naam, nakusikia. Halo?
halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Heri za kwako.
Alhamdulillah. Unaitwa nani na uko wapi?
Niko Arusha, naitwa Mariam.
Naam, Ukti Mariam, swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza kuhusu swala.
Naam, uliza. Haya, uliza.
Nilikuwa nauliza hivi, kama mimi nina shughuli zangu ninazifanya, nakuta ninatoka kuanzia swala ambayo ninaweza kuiswali ni swala asubuhi peke yake. Huko ninapokwenda siwezi kuswali hizo swala nne zilizobaki, swala mbili zilizobaki ambayo ni ya dhuhuri na alasiri.
Ndio.
Sasa ninafanyaje ili niweze kuswali hizo swala? Nina uwezo wa kuunganisha hiyo swala ya adhuhuri, alasiri, magharibi na isha?
Yaani kazi yako ni nini? Ni kusafiri?
Swali la kwanza. Swali la pili,
Unakuwa safarini au unakuwa wapi? Unakuwa safarini?
yaani nina kazi ninafanya ambayo hiyo kazi yangu naweza naondoka saa 4 ya asubuhi, siwezi kuswali huko ninapoenda, mazingira yaniruhusu kuswali.
Hayakuruhusu kivipi yani? Semani.
Siwezi kuswali kwa sababu unakuta ninaenda kwenye biashara ya kutembea, kwa hiyo siwezi kuswali. Sasa naweza kuunganisha swala ya dhuhuri, alasiri, isha na magharibi au natakiwa niswali saa 4 hiyo mpaka niswali swala hiyo saa 4 mpaka saa niswali hiyo sala ya saa 4 ya saa 7 naweza kuswali saa 4 na ya saa 10 nikaziunganisha mbili, au niziunganishe zote nne kuanzia saa 7 mpaka saa 10 nitakaporudi nyumbani kwenye saa 2 ya usiku, maana ndo muda ninayerudi.
Yaani biashara ya kutembeza vitu maana okay, nimekupata swali lako Ukti Mariam, fanya subira baada ya muda.
Swali la kwanza hilo. Swali la pili,
Okay, naam.
salati sunati witr, suna ya witr.
Naam.
Nasikia kwamba unaweza kuswali raka tatu. Sio raka tatu unaswaliji, maana nimesikia kwamba unatoa salamu. Swali raka mbili unatoa salamu, alafu sasa hii raka ya mwisho unanuia, ukishatoa salamu raka ya mwisho, hiyo raka ya tatu unakuja kuiswaliji.
Okay. Nimekupata swali yako inshallah, fanya subira baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Fanya subira nitakujibu inshallah baada ya muda mchache. Shukran. Naam, huyo ni Ukti Mariam wa Arusha na maswali yake hayo mawili muhimu tu. Halo mtazamaji? Halo?
Halo. Naona huyo naye bado hayuko tayari. Basi jitahidini kukaa sehemu nzuri, alafu pige simu tuweze kupatana vizuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Amina Fumbwe kutoka Tanga.
Naam, Ukhti Amina, swali lako.
Naitwa Amina Fumbwe kutoka Tanga.
Naam, swali lako.
Nilikuwa nauliza
Ndio.
mimi hapa ninapokaa,
Ndio.
kutoka hapa ninapokaa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ni msikiti. Je, naweza kuswali kupitia, yaani kuswali jama kupitia msikitini?
Okay. Nimekupata swali lako, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Aha, huyo ni Ukhti Amina. Naam, bado tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Uliza Ujibiwe, bado tuko sehemu ya kwanza. Halo mtazamaji.
Inshallah.
Halo mtazamaji. Halo. Halo.
Halo.
Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Unaitwa Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Wa alaikum salam. Habari?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na uko wapi? Unaitwa nani? Kidogo naona mawasiliano hatusikiani vizuri. Basi nafikiri hapo ulipo au mtandao tu una shida kidogo. Halo mtazamaji.
Hello.
Na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya kwako?
Alhamdulillah. Unaitwa nani na uko wapi?
Hello.
Unaitwa nani na uko wapi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Nakhi Miraji Ramadhani Urasa.
Nani? Elakhi?
Naongea kutoka Moshi.
Ehe, una swali lako?
Hello.
Swali lako, swali lako.
Naongea Miraji Ramadhani Urasa.
Swali lako?
Hivi ikatokea mwanamke umemfumania
Naam.
kwa wazi na akakiri, na mwenye kumkuta naye akakiri kuwa amefanya kosa, nani hapo atakuwa anastahili kuvunja ndoa?
Ndio.
Ni mwanamke amevunja ndoa au ni mwanaume amevunja ndoa?
Okay. Ni nani amevunja ndoa, si ndio? Okay, nimekupata swali lako akhi Urasa, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Tupate simu mbili za mwisho, ya kwanza hiyo. Halo?
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani na uko wapi?
Kwema.
Naam.
Nilikuwa nauliza swali ustazi.
Na, jina lako nani kwanza na uko wapi?
Naongea kutoka Kahama.
Jina lako Tanga.
Naitwa Fatuma.
Halo?
Fatuma kutoka Kahama.
Oh, swali lako? Oh, bahati mbaya huyo ametoweka. Basi bado tuna maswali mawili tu ya mwisho, alafu tutafunga sehemu yetu ya kwanza. Ehe, bado tunasubiri maswali ya mwisho wawili. Halo? Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Omari, niko Kiteto Manyara.
Naam, swali lako la Omar.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza hivi.
Naam.
Kisheria tunaambiwa maiti anafanyiwa mambo manne.
Sawa sawa.
Je, wale wanaofanya mambo zaidi ya manne kuna dalili yoyote labda ya kisheria?
Labda lipi ambalo la ziada umeliona?
Yaani kwa mfano mambo ya zaidi unaweza kukuta kuna 3, kuna 7, kuna 40, kuna dua ya kila mwaka.
Oh.
Je, labda kisheria kuna ushahidi wowote?
Okay, nimekupata swali lako la Omar. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu.
Shukrani sana.
Huyo ni lako. Tupate swali letu la mwisho bado. Tupate swali moja la mwisho. Bado tunasubiri swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mteja uliyempigia amekusubirisha.
Oh, halo? Halo? Oh, no, huyo kapotea. Tupate bado swali moja tunasubiri la mwisho. Halo mtazamaji? Halo?
Halo.
Naam, assalamu alaikum. Halo?
Halo?
Naam, assalamu alaikum.
Unaongea na Tola Kawa. Nakusikia.
Punguza sauti ya runinga yako nisikilize kupitia simu yako.
Waalaikum salam. Waalaikum salam, kwema.
Punguza sauti ya runinga yako, punguza sauti ya runinga yako.
Waalaikum salam. Unaongea na Tola Kawa.
Naam, jamani tujitahidi, ingawa kweli wakati mwingine tusikiane, lakini sauti ya runinga isiwe juu kiasi ambacho tunakuwa tuelewani. Halo mtazamaji? Halo? Halo mtazamaji?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani na uko wapi? Halo?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani na uko wapi?
Unazungumza na Hashim Suleiman nikiwa Mtwara.
Naam, la akhi Hashim, swali lako.
Swali langu nilikuwa naulizia na kuhusiana na swala la mahali.
Sawa. Endelea. Mahari imefanyaje?
Halo?
Naam, endelea na swali lako, endelea na swali lako.
Nilikuwa naulizia swala la mahali. Hivi ni namna gani unaweza ukalipa deni la mahali?
Namna gani ya kulipa? Unalipaje, si ndio?
Nilikuwa nahitaji kujua namna gani unaweza ukalipa endapo yule mwanamke bado uko naye.
Ah, okay, manake ulioa kwa mkopo. Okay, nimekupata swali lako.
Na nililipa kiasi kikabaki. Kwa hiyo kile ambacho kimebakia ndio nahitaji nijue, nahitaji kulipa na yule mwanamke bado uko naye.
Kile ambacho kimebaki ambacho hukutoa nusu yake pengine, si ndio? Okay, nimekupata swali lako la Akhi Hashim, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili tu, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza sehemu yetu ya kwanza kipindi chetu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapata majibu ya maswali yetu inshallah.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombea ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, Yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV Swahili tu. Karibuni tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe, ikiwa ni sehemu ya kupata majibu ya maswali ambayo tumetoka kukusanya muda mchache tu uliopita. Swali letu la kwanza kabisa lilitoka kwa Ustazi Abdallah wa kule Zanzibar. Yeye alikuwa na maswali yake mawili. Swali lake la kwanza alikuwa anapenda kujua unapokwenda kuzika, wakati wa kuzika pale watu huwa wanafunika maiti, na kwa maelezo ya ziada ya Ustazi Abdallah anasema kwamba inahitajika watu kujifunza namna gani pengine watu wanazika mle ndani, ambao wale wanaoingia kaburini wanapokea maiti na kuingiza, wanaingizaje, wanafukia, wanaanza kufukia namna gani? Watu wajue wajifunze. Sahihi kabisa Ustazi Abdallah. Kwa hakika wengi katika ndugu zetu katika imani, Waislamu wengi, suna hii ya namna ya kuzika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameghafilika. Yaani wanaume hasa wanapokwenda kaburini kwenda kuzika, wakifika na maiti pale huwa inatumika shuka kufunika, wanaanza kutoa maiti, yani wale watu wanaingia ndani, wakishaingia wale watu mle ndani wanawafunika kabisa na shuka, alafu wanapokea maiti ndani kwa ndani, na kisha humo ndani wanakuwa wanailaza mle ndani. Sasa wakati wanafanya yale wanayofanya mle ndani, huku nje ambao wamesimama na wale walioshikilia lile shuka hawaoni kinachoendelea ndani. Na katika hoja ambayo anasema Ustaz Abdallah, wanasema watu ambao wanafunika ni kwamba wanafanya sitra ya yule maiti isionekane. Kuna mawili wakati mmoja. La kwanza ni sahihi kwa maana ya kwamba kufanya sitra, la pili sio sahihi kwa maana ni ipi? Kwa kauli au rai ya Imamu Shafi rahimahullah, na kuna na baadhi ya wanachuoni ni kwamba ikiwa maiti ni mwanamke, na tunajua kwamba mwanamke hata mwanamme anakuwa ndani ya sanda. Kwa hiyo akiwa ndani ya sanda, kwa hiyo akiwa ni mwanamke inakuwa ni vizuri kustiri wakati anatolewa na kuingizwa ndani ya mwanandani. Hiyo ni sahihi kufunika pale kwa sababu ya kumtia sitra wakati mwanamke anaingizwa katika mwanandani. Lakini pamoja na hayo anaungana na hawa ambao wanasema ikiwa ni mwanamme na mwili wake ndio mwanamme ndio mwanamme, basi huyo hakuna haja ya kufunika pale juu. Tunamstiri mwanamke kwa sababu ni mwili wa mwanamke, lakini akishalazwa mle ndani huyu mwanamke, lile shuka linatakiwa liondolewe. Kwa hiyo akishalazwa mle ndani, ile wakati tena sijui ilete udongo sijui ilete nini, tunaanza kumpangilia vizuri mle ndani, inakuwa tena hakuna aibu, tayari ameshastirika. Kwa hiyo harakati za kuweka ile majani sijui matofali mle pembeni mle juu yake na nini, inakuwa yanafanyika wakati ambapo watu wote wanashuhudia, watu ambao wako karibu pale wanashuhudia kinachoendelea mle ndani, na lengo hasa ndio ile kujifunza. Kwa hiyo akiwa ni mwanamume kabisa hakuna, yani hakufunika Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake kufunika tena kaburini pale wakati mwanamume anazikwa, na rai ya Imam Shafi tu akiwa ni mwanamke. Kwa hiyo ni jambo la uzushi wakati mwingine, na ndio tunawanyima watu kujifunza namna ya kuzika. Kuna vijana wengi wanakuwa wanatamani wajifunze, na wakati matokeo yake wakati mwingine mtu huyo kama kijana ambaye hajajifunza na akitokewa kufiwa na mtu wake anaogopa kuingia kaburini. Hii inatokana na huu ujahili ambao tunaofanya sisi kwa leo. Kwa hiyo ni vizuri tuhuishe sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye hatua hizo mbili. Ikiwa ni mwanamke fabia neema, tutafunika kiasi kile tunamtoa na tushamuingiza mwanandani, shuka liondolewe. Na akiwa ni mwanamume basi kuanzia mwanzo, kwa sababu anakuwa mtu yuko ndani ya sanda, hata hauonekani mwili wake. Kwa hiyo tunachukua maiti wetu tunamuingiza vizuri, tunaangalia, angalia, natakiwa umlaze kwa kichwa kikayo, yani aelekee kibla, alafu unamlaza kwa mkono wako wa kulia, alafu unaona hizi taratibu zote hizi watu walio nje lazima wajifunze. Leo na kesho kijana au mzee mwingine yoyote anaweza akaweka kamstiri ndugu yake kaburini, na ndio aula Sababu mtu wa karibu wa maiti ndio anatakiwa aingie kaburini. Watu wa karibu, ikiwa ni kijana mnamzika baba yake, yeye watoto wa marehemu ndio wanatakiwa watangulie kaburini. Sio kila siku wachie mashehe ambao ni maimamu wa misikiti sijui na viongozi wa misikitini ndio wanaingia msikitini, wanaingia kaburini. La, basi ni vizuri tukawaachia hata na vijana wa marehemu ndio wakaingia kaburi, lakini hawanashindwa kuingia kwa sababu ya kuwaficha hii elimu ya nadharia ya practically. Maana yake inatakiwa tuone na tunasoma nadharia darasani, lakini practical tunakuja kunyimwa. Kwa hiyo ni vizuri tukaona hata practically, yani wakati mtoto au maiti anaingizwa kaburini tuone biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ustaz Abdallah, umefanya jambo la kheri kukumbusha jambo zuri kwa njia ya swali lako. Na swali lake la pili Ustaz Abdallah alikuwa anasema kisha baadaye anakaa mtu na kusoma kitabu fulani kinachoitwa talqini. Alapo kama alivyosema Ustaz Abdallah, ndani yake kuna maneno kama hayo kwamba wa'lamu anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq, sijui wa siratu haqq, kwamba juu ya kwamba hakika pepo ni haki na moto ni haki. Ni jumla ya haya maneno ambayo yanazungumzwa katika hicho kitabu, na miongoni mwa hayo ya kusikitisha ni kwamba inasomeka namna hii kwamba alana ya fulani bin fulani, kama hivyo, wa'lamu anna aljannata haqq, jua kwamba pepo ni haki, wan naru haqq, na siratu ni haqq, na njia ya siratu ni haki, wa anna almalakani haqq, na malaika wawili watakuja. Hao malaika wawili, fa idha sa'alaka man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, ma qiblatuka, na maswali mengine kibao hata ambayo hayakuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu maswali ni matatu tu makubwa ambayo ndio wale malaika wanakuja kuuliza. Man rabbuka, nani mola wako, wa ma dinuka, na ipi dini yako, wa man nabiyuka, na nani nabii wako. Maswali haya makubwa matatu. Na haya maswali matatu ni maswali ambayo unatakiwa uyaishi huku duniani, al-usulu thalatha, ile misingi mitatu: umjue Mola wako, uijue dini yako bil adilla, na umjue mtume wako ni nani ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya yanazungumzwa katika ile talqini kwamba akikuuliza namna hiyo basi faqul anna Allaha rabbi, sijui wa rasul Muhammad rasuli wa dini alislam wa kitabi alqurani wa siratu sijui nini. Haya maswali, majibu na maswali haya ambayo yanafundishwa hapa kaburini si sehemu yake. Ma thabata ni nabii sallallahu alaihi wasallam wala masahaba kwamba walikaa na kitabu alafu talqini maana yake ni kumfanyia mtu laqini, maana yulaqinu, unamtamkisha na yeye atamke. Sasa anaweza kutamka maiti, maiti kishaondoka. Na alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzika kwake na masahaba waliokuja baadaye na matabi tabiina waja wema hao waliotangulia, maiti baada ya kuingizwa kaburini na kufukiwa pale juu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu msamaha na muombee ithbati. Ithbati kwa maana aweze kuyajibu maswali yale kaburini vizuri, hayo makubwa matatu. Fa innahu alana yusal, kwani hivi sasa anaulizwa. Pengine wakati yule msoma kitabu chake cha talqini anataka akae pale asome talqini yake, wale malaika wako swali la tatu au la nne wanamaliza wanashaondoka, alafu hiyo inakuwa ni ghishi. Na wakati mwingine huyu ndugu yetu ambaye amefariki amezikwa hapa, alikuwa hayaishi haya maswali, alikuwa haswali, alikuwa hamjui mtume wake, hajui kitabu chake ni kitabu gani, vile vile anaishi tu hovyo hovyo, alafu leo amekamatwa na Mwenyezi Mungu tayari yumo humu ndani, wewe unaanza kumwambia jua kwamba siratu ni haki, pepo ni haki, hao malaika wakikujia hivi sasa, fala yufaziaka wala yukhawifannaka, eti wasikufedheheshe wala kuogopeshe. Wakikuuliza nani Mola wako, jibu hivi nini. Wanamfundisha maswali ambayo hayakuyaishi, hata kama aliyaishi sio wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiyo kwa maana tumtakie msamaha na tumwombee ithbati hayo maswali aweze kuyajibu vizuri. Ni kama vile mtoto au kijana wake mtu amekamatwa, pengine amepelekwa polisi, alafu ameshtakiwa na madawa ya kulevya, alafu wewe unafika pale polisi, badala ya kumuombea kwa polisi, jamani, msameheni kijana wangu, hizi habari amesingiziwa tu, kijana wangu ni mstaarabu, anafanya ibada na swali, sasa huku hizi habari wala hana uhusiano nazo, amekamatwa tu, ni tuhuma za kusingiziwa na nini, naombeni mumsamehe jamani kijana wangu. Umuombee atoke, wewe unamwambia jua kwamba madawa ya kulevya ni mabaya mno, ukikamatwa nayo unafungwa maisha, sijui na nini, jela mpaka utaozea huko huko. Alafu polisi wanasikia ile maneno, watakwambia nini? Watamwambia nini kijana wako? Unasikia? Kumbe hata wazee wako wanakujua na wewe ni kweli madawa. Kwa hiyo maana yake sisi tunazidi kumkandamiza pengine wakati mwingine huyu ndugu yetu bila sisi kujua. Badala sisi tumuombee msamaha kama Mtume anavyotufundisha, sisi tunafanya tunayojua sisi ya uzushi na bid'ah wal khurafat. Kwa hiyo tujihadhari ndugu zangu katika imani, tufuate mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuishi katika usahihi na tuweze kupata ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo talqini haipo kisheria, ni uzushi.
Ile hadithi wanayoitumia kwamba laqinu mautakum la ilaha illa Allah, sio akiwa katika ameshafariki. Laqinu mautakum, yani wasomeni, watamkisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Mautakum hapa sio maiti, maana yake akiwa mtu katika sakaratul mauti, akiwa katika sakaratul mauti. Angalieni katika tafsiri na sharh za hiyo hadithi. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuzingatia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo talqini hii haipo, bali sisi tunatakiwa kumfanyia ni kumwombea dua ndugu yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wallahu a'lam. Ndugu yetu ukhti Umu Hafsa wa Dar es Salaam anasema kuna mfungo sita anakuja karibuni. Sawa, tunazidi kukumbushana na ndio vizuri kuweza kuelimishana zaidi, na ni swali muhimu sana hili kwamba iko kitu kinachoitwa maulidi. Tukisema maulidi moja kwa moja inajulikana ni sherehe za maulidi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia maulidi hata mwenyewe si maulidi, umezaliwa. Naam, maulidi ni jambo la sheria na kila mtu amefanyiwa maulidi, maana yake amezaliwa kwa lugha ya Kiarabu. Lakini linapotumika neno hili linakusudika kufanya sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema Umu Hafsa, tunapoambia kwamba maulidi haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wala kwa matabi wala kwa maimamu zetu wakubwa Maliki, Shafi, Hanbali. Ukiangalia katika vitabu vyao hakuna mlango unaozungumzia ihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema kabisa kwamba haya mambo yameanzishwa na Mashia, yani watu ambao wametoka katika manhaji ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na ya Mtume Muhammad, walikuwa na ya Hassan, ya Hussein, ya Fatma na wengineo. Kwa hiyo amekufa kufa kwa sababu yamekosa mashiko, hayana dalili yoyote, sababu hakuna Abubakar Siddiq kwamba alifanya maulidi yake ya siku yake ya kuzaliwa, wala Abubakar wala Umar wala Uthman. Angalieni hivi vitu havipo, wala khitma hazipo, maana wala ile inaitwa haul, hakuna hauli ya Mtume Muhammad wala ya Abubakar wala ya Umar. Haya mambo ni bid'at wal khurafat ambazo zimeanzishwa na watu ambao hawafuati manhaj, hawafuati mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, anacholalamika Ummu Hafsa na kukielezea ni sahihi kabisa kwamba watu wanasema, tukiwaambia kwamba maulidi haifai, wanasema nyinyi hamumpendi Mtume, nyinyi hamtaki kumswalia Mtume. La, haya ndio tunayosema siku zote, watu wanachanganya. Tukiwaambia kwamba khitma haifai, wanasema hatutaki kuwaombea dua maiti. La, dua zimekuja na zimethibiti. Tunachosema ni ule utaratibu uliowekwa. Hata hilo jina lenyewe khitma kwa mfano halikutoka katika mafundisho ya fiqh au mafundisho ya Uislamu, halipo. Lakini maana ya dua katika kuombea maiti ni jambo la sheria, na hata hivyo maana yake halisubiri siku ya 3 wala siku ya 40 wala siku ya 100 haul, hakuna vitu vya namna hiyo, bali ni wakati wote tunasema katika sheria tunatakiwa kuombea maiti wetu dua, na ukifanya ziara makaburini ni jambo la sunna, ziaratul qubur, watu wazuru makaburi, watembelee ndugu zao na waombee watu wote, na Mtume Muhammad akafundisha dua. Utasemaje kwamba tunasema haifai kuombea dua wakati tunajua kwamba ukizuru kaburini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua na akasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wal muslimina antum sabiquna wa nahnu qadimuna yarhamullahu mustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insha Allahu bikum lalahiqun. Hii ni dua ya kuombea maiti, lakini sio khitma hiyo. Manake khitma manake ni mwisho, manake nikiomba dua hii si tena kaburini au simuombee tena ndugu yangu, la. Maana yake inatakiwa sisi kila siku, walladhina jao min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, na aya kama hizo na nyinginezo nyingi ambazo sio muda wetu wala ututoshi kuweza kuzielezea. Almuhim ni kwamba tukisema khitma haifai sio maana yake dua haifai, na tukisema maulidi haifai hatuna maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asiswaliwe, la. Maana zimekuja hadithi, aya ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika zake wanamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, na enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni amri ya Allah na malaika zake wanamswalia, alafu sisi tutaacha vipi? Lakini kaifia, namna gani ya kumswalia Mtume Muhammad na utaratibu wake amepangilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Kwa hiyo huu utaratibu tuliojiwekea sisi wa kusubiri mpaka mfungo sita ndio dhulma kwa Mtume Muhammad. Inatakiwa sisi kila siku kama ilivyosema katika hadithi ya Mtume, mfano ziada, tunamswalia Mtume katika sala, tunamswalia Mtume katika siku ya Ijumaa kama anavyosema, na masiku mengine yote katika swala zetu zote tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hatusubiri mfungo sita, ni wakati yote Mtume akitajwa unamswalia. Mimi hapa ninazungumza nikimtaja Mtume Muhammad, huku unatakiwa useme sallallahu alaihi wasallam. Unaona, tunamswalia Mtume namna hiyo, hatusubiri kwamba kukusanyika tutengeneze pilau na keki sijui na nini tukatekate keki, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tucheze ngoma, wanaume wanakatika hadharani, watu wanacheza wanakatika viuno wanaume. Hii ni aibu katika Uislamu. Kwa hiyo ni vizuri tufuate manhaji ya Mtume Muhammad na masahaba. Kwa hiyo tuwakumbushe vizuri na kwamba sisi tunachosema hatukatazi kumswalia Mtume, bali utaratibu wa kumswalia umefundishwa na kaifia ya kumswalia Mtume imefundishwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si hivi kupiga madofu na ngoma na kusubiri mpaka mfungo sita kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Ndugu yetu Ukti Zakati wa Zanzibar, yeye anasema kama mtu kamwacha mke wake alafu mke wa kwanza na alikuwa na watoto, kisha akaoa mke wa pili, na katika maisha huyu mke wa pili wakafanikiwa kununua kiwanja. Sasa baadaye yule baba anasema kwamba wale watoto hawana haki ya hichi kiwanja. How come? Bado ni baba yao. Yani hii ni dhulma anataka kuwafanyia watoto wake, na dhulma dhulumatu yaum alqiyama. Na haya ni maisha na ni dunia. Baba lazima uchukue ustaarabu, ujue kwamba hichi kizazi kilizaliwa kutoka kwa huyo mama, na hawa watoto ni wahalali, ni wa kwako kwa sababu walikuwa ndani ya ndoa, alhamdulillah. Kwa hiyo wana haki na kila kitu cha kwako. Usije ukawakatalia wala ukawanyima. Bado wanatakiwa wako chini yako, na hata ukifariki watakurithi kwa sababu ni baba yao. Kwa hiyo usije ukawaondoa wala kuwadhulumu, utakutana na adhabu ya Allah yaum alqiyama. Kwa hiyo mama Ukti Zakati Zanzibar, huyo mtu anataka kufanya dhulma. Kwa hakika hawa watoto ni wake na wana haki na kila ambacho baba yao alichonacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala huyo mke mpya naye amuogope Allah subhanahu wa ta'ala, asije akawanyima haki wenye haki zao. Haya maisha ya dunia, ardhi, majumba tuliyokuwa nayo na magari tuliyokuwa, tutayaacha yote, tutaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa mikono mitupu. Hatuna chochote, na tutaulizwa na Allah katika yale ambayo tumeyachuma. Wallahu a'lam. Kwa hiyo tusifanyane dhulma katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo wana haki na hawasinyimwe haki zao, wallahu a'lam. Na Ukhti Mariam wa Arusha anasema kwamba yeye anafanya shughuli lakini anachoweza kuswali ni alfajiri. Anatoka saa 4 asubuhi, kwa hiyo anaswali tu alfajiri kwa wakati wake, lakini anasema hizi swala nyingine ya dhuhuri, alasiri, magharibi, pengine mpaka na isha anashindwa kuziswali kwa sababu anakuwa katika hizo shughuli zake. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema hafidhu ala salawati, yani zihifadhini swala kwa nyakati zake. Hebu fikiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anashushiwa aya hii na malaika Jibrilu alayhi salam. Alikuwa katika kuchimba Khandak, katika vita vya Khandak. Alikuwa anajiandaa kuwazuia maadui makafiri wasije wakaua dini ya Uislamu. Kwa hiyo aliamrisha masahaba zake na yeye mwenyewe wachimbe Khandaki kuizunguka Madina. Wakati wanachimba namna hii, kafiri walianza baada ya adhuhuri, imekwenda mpaka alasiri, inataka kuondoka, inakaribia magharibi. Alishuka malaika Jibrilu alayhi salam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hafidhu ala salawati, yani hifadhini swala zote kwa nyakati zake, maana yake kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala kwa muumini na nyakati maalumu. Kwa hiyo usije kama ukahamisha nyakati zile ukaswali kwa wakati unaotaka wewe, alafu wakati mwingine kinachokushughulisha ni nini? Eti ni biashara. La, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kwamba wapo watu ambao hawababaishwi, hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, maanake kuswali na vitu kama hivi. Wanaswali na wanafanya biashara. Ikifika muda wa swala wanafunga biashara zao, wanakwenda kuswali. Halafu wewe unataka kusema kwamba eti kwa sababu nina shughuli zangu, kwa hiyo ninaweza kuja kuchanganya swala zote. Huwezi kuchanganya swala. Allah hana shida ya swala zako, wewe ndio una shida na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swali kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa ni msafiri, pengine una shida katika muda wa swala, hicho ndicho unachoweza. Unaweza kukusanya swala kwa mfano dhuhuri na alasiri, au isha na magharibi, ukazikusanya kwa wakati wa isha, au ukazikusanya wakati wa alasiri, hilo linawezekana. Lakini huko hapa mjini unazunguka zunguka kwa sababu unafanya biashara zako, sio mama ntilie unapika na kupakua. Kwa hiyo swala biashara inakwenda mpaka wakati wa isha, sijui inamalizika, eti usubiri mpaka kipindi hicho ndio uswali. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vizuri ukachunga mipaka hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabul a'mali ila Allah as-salatu ala waqtiha, kwamba kitendo kizuri cha ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko vitendo vyote ni kuswaliwa swala kwa wakati wake. Kwa hiyo wakati Mariam, fanya juhudi ukifika muda wa swala uswali na kwa wakati wake, na kwa kuwa sio msafiri hamna kukusanya swala, labda ukiwa msafiri au ukiwa ni mgonjwa na taratibu zake inshallah, wallahu aalam. Allah atatufanyia wepesi katika ibada zetu, lakini jitahidi usishughulikie dunia, akhira yako ukaiacha, na Allah atakuja kukuuliza yaum alqiyama. Allah akufanyie wepesi na inshallah na shughuli zako ziendelee vizuri. Na vile vile alikuwa na Ukti Mariam alikuwa na swali la pili, anasema katika suna ya usiku ya witri, unasema unaweza, anasema amesikia unaweza kuswali rakaa tatu. Je, unaswalije? Naam, ni sahihi kabisa. Swala ya witri inaswaliwa usiku kama hivyo ulivyosema, baada ya kumaliza swala zako za kiamu laili rakaa mbili mbili, salatul layl kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatul laili mathna mathna, mathna mathna, kwa maana swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Ukichelewa kwamba inaingia alfajiri, fa autir, yani fanya witri.
Na witri ina namna kama tatu. Kuna witri kwa maana ya kuswali rakaa moja au rakaa tatu au rakaa saba za witri, manake hizo. Ama ikiwa ni witri kama alivyouliza wewe ya rakaa tatu, manake ni unaweza kuswali rakaa mbili alafu ukatoa salam, alafu ukaswali rakaa moja kwa nia kwamba umeswali rakaa tatu za witri. Au unaweza ukaunganisha zote, usikae tashahudi katikati, ukaswali rakaa ya kwanza, ukaswali rakaa ya pili, ukasimama tena ukaswali rakaa ya tatu, ukakaa tashahudi al-akhiri, ukatoa salam. Yote ni katika witri. Wallahu aalam. Naona vyote hizi zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza kufanya namna hiyo, na inshallah Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kututakabalia ibada zetu, na miongoni mwa hiyo ni hiyo witri. Wallahu aalam. Naam, ukhti Amina wa Tanga anasema ya kwamba anapokaa katika nyumba yake, nyumbani kwake, nyumba ya pili ya tatu ndio kuna msikiti. Je, anaweza kuifuata jamaa ya msikiti huo wakati wanaswali jamaa msikitini? Amina, kama jina lako lilivyo, maana yake ni mwanamke, huna ulazima huo. Huna ulazima huo kwa sababu mwanamke nyumbani kwake ana fadhila kubwa ya ibada yake, ya daraja lake ni kubwa kuliko kuswalia msikitini. Kwa hiyo aswalie mtu nyumbani kwako na wala usifuate jamaa ya msikitini. Sasa je, akiwa ni mwanamme, mwanamme ni lazima kuswalia msikitini, lazima kuswalia msikitini. Lakini mwanamme huyu akiwa na dharura akiswalia nyumbani hawezi kufuata jamaa ya kule msikitini, hawezi, ila Allahumma, isipokuwa pengine hiyo nyumba iwe ni katika nyumba za msikiti, na yeye mwenyewe katika dharura aliyokuwa nayo hawezi kutoka pale alipo akaenda pale msikitini, pengine mgonjwa, kitu kama hivi, anaweza akafanya hivi. Lakini ikiwa ni nyumba tu haipo katika maeneo ya msikiti, haiko ndani ya eneo la msikiti, basi huyo hawezi akafuata swala ya jamaa katika msikiti huo. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke, maana yake unaswalia nyumbani, basi ni vizuri tu ukaswali peke yako, maana yake ukaswali ukasoma kama adhuhuri, ukaswali rakaa zako nne peke yako mpaka ukamaliza. Inshallah Allah atakuwa ni mwenye kutakabali sala yako, lakini usifuate jamaa ya msikitini na hali ya kuwa wewe haupo katika eneo la ndani ya msikiti. Wallahu aalam. Ndugu yetu Urasa wa kule Moshi anasema kwamba kama mtu amemfumania mke wake na mwanamume anazini, na mke mwisho akakiri kabisa kwamba nimezini na huyo mwanamume, na je, nani ambaye anayeweza kuwa amevunja ndoa? Taban, kitendo cha zinaa kama tunavyosema ni jambo la haram kabisa, ni makosa makubwa, na hasatan inapokuwa tayari ni muhsan, yaani maana yake mtu ambaye ameshaoa au amepata kuoa au mwanamke aliyeolewa au aliyepata kuolewa. Maana inawezekana hapa sasa hivi hana mume, kwa hiyo akizini mwanamke huyu au mwanamume huyu akizini, maana ni kupigwa mawe mpaka kufa, adhabu kali kabisa, tofauti na mtu ambaye hajaoa au hajaolewa. Hawa ni kupigwa bakora 100 kama tunavyofahamu. Lakini kwa hiyo maana mtu huyu amezini na yuko ndani ya ndoa, alafu hata na ikathibiti na mume akaona mwenyewe kabisa, basi haya masala ni masala mazito, masala mazito, anaachiwa mume peke yake. Kwa hiyo mume ataangalia ile mazingira, akiona kwamba ili kuondoa shari na wasiwasi na maisha yake, basi amwache huyu mwanamke. Anaweza akamwacha huyu mwanamke na tafuta inshallah mwanamke mwingine mwenye kheri akaweza kumhifadhia heshima yake na ndoa yake, kwa sababu wakati mwingine mwanamke kama naye mpaka umemfumania anaweza kuja kusababishia maradhi, kwa sababu kuna maradhi ya zinaa. Kwa hiyo ni vizuri ukajiepusha na shari hiyo ukaondoka naye. Lakini vile vile kwa sababu wakati mwingine mnaweza unafunga namna hii alafu haujaona chochote, manake sheria inakutaka uone kabisa kama mchi unavyoingia katika kinu. Sasa wewe hukuona ushuhuda huo, basi huku na huku, manake ukiona ni aula kuisitiri ndoa yako, basi umsitiri huyu mwanamke, maisha yaendelee. Manake mwanamke ajifunze kwamba hilo ni kosa, lakini na tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amwombe Mwenyezi Mungu msamaha, asirudie jambo kama hilo tena, kwa sababu ni aibu katika ndoa, na maana yake hiyo anaweza kupelekea kuachika. Kwa hiyo ikionekana kwamba wewe humtaki tena, basi ni kumpa talaka yake, lakini ukiona unaweza ukaendelea naye na ukamstiri katika aibu yake hiyo, kwa sababu sisi sote tuna madhambi, tuna makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukamstiri na yeye akajistiri, akaomba msamaha kwa Allah, akaweza kuendelea na maisha, kwa sababu anaweza kuwa anapitikiwa katika ubinadamu huu. Maisha ndivyo yalivyo haya, wakati mwingine ni ya kupambana na nafsi zetu. Kwa hiyo ni vizuri ukamsitiri ikiwezekana, msitiri fabia hanem, ikawa ni jambo lako umelistiri wewe mwenyewe, mnajua wewe na Mola wako na yeye na mkeo basi. Lakini ukishalitoa nje tena inakuwa ni aibu, na wewe mwenyewe unaweza ukajitia aibu. Kwa hiyo mimbabe aula ukawa ni mwenye kumtenga na mwenye kumwacha wakatafuta mke mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wallahu a'lam. Lakini pamoja na tauba, pamoja na mambo mengine, wakati mwingine yanahitaji ushahidi wa viapo na mashuhuda wengine wa kuweza kushahidia, au viapo, kitu kinaitwa laani kiweze kufanyika. Yote hizo ni taratibu ambazo zinahitaji utulivu na kuweza kupata fatwa wakati mwingine katika jambo kama hili linapotokea, na mwisho wa siku inaweza kufikia kupeana talaka au kuachana au kufasikika kwa ndoa, maana ndoa inaweza ikaharibika, wallahu a'lam. Ndugu yetu Omar wa Manyara anasema ya kwamba maiti mtu anapofariki maiti anasema anafanyiwa mambo manne. Ni sahihi kabisa, kwa maana ya kwamba anafanyiwa mambo manne ambayo ni kukoshwa, kuvalishwa sanda, kuswaliwa na kwenda kuzikwa katika makaburi ya Waislamu wenzie, katika makaburi ya Waislamu wenzie. Sasa anasema baada ya kuwa amefanyiwa haya, je, kuna mambo mengine ya ziada? Ndio nikamuuliza kama yapi? Akasema kama vile kufanyiwa tatu au sijui 40 au kufanyiwa haul, tumeagusia pale mwanzo. Je, na hayo wanayofanya ziada yana dalili? Mimi sijaona dalili, na uhakika kwamba hata wao hawana dalili, kwa maana ya kufanya 40 hakuna katika dalili inayothibitisha kwamba maiti anafanyiwa 40 au tatu. Ninachofahamu mimi ni kwamba maiti mambo ya 40 ni pengine mwanamke ambaye amejifungua alafu anakaa siku 40, ndio viwango vya fiqh vilivyoweka katika sheria. Atakaa siku 40 baada ya kujifungua, hapo ndipo anapoweza nini kuweza akakoga, akatohara, akawafanya mambo yake mengine, akaendelea na ibada zake kama kawaida. Lakini katika masala ya kufiliwa, mtu kufariki kwamba kuna siku 40, la. Ama siku tatu hali kadhalika ni kwa mwanamke mume mke wa marehemu, anaweza kaa siku tatu akiwa katika kujaribu kuendelea kuomboleza. Ama baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza siku tatu. Lakini kwa sisi ndugu wengine wanaume, watu jirani na watu wengine ndugu wa maiti wa karibu, hamna kitu kinaitwa tatu kwamba tumfanyie dua siku ya tatu, wala hakuna 40. Maana imekuwa kama ni ibada, yani ndio sunna sijui au ndio dini yenyewe. Maana mtu akishafiwa baadaye anakwambia shekhe, samahani bwana, nini ile 40 ya yule marehemu mzee wetu ndio kesho kutwa inshallah tunakaribisha. Yani inaonekana kama kitu cha kawaida kabisa, kumbe ni uzushi wa bid'ah wal khurafat. Halafu hiyo 40 nini? Ni watu watakusanyika, itasoma dua pale khitma, alafu itapikwa chakula, watu watakula na ndio zitakumbuka na marehemu wengine dua za kuombea na kutumia chetezo cha moto. Maanake kinawekwa chetezo, alafu unawekwa moto, alafu inakuwa ule moto tena chetezo chenyewe kinawekwa nini? Baada ya kuwekwa angalau al-ud, ud, maanake kitu chenye kutoa harufu nzuri, wanaweka ubani. Hii ni hatari, na kama alivyowahi kuzungumza hata ndugu yangu mmoja kwamba hii inatupelekea katika shirki wakati mwingine tukisipoangalia. Maanake nini? Ni kwamba watu wanachozingatia pale ni ule moshi. Na kwa nini isitumike udi wa kawaida? Kwa nini unatumika ubani ambao una harufu mbaya? Alafu katika ndoa hali kadhalika, na ndoa na harusi zetu tunafunga, alafu tunaweka ubani hali kadhalika. Nasema bwana, tuchome ubani bwana, tufanye fatiha. Alafu unaweka ubani na fatiha, alafu ule moshi unafuka. Ule moshi manake ni itikadi ya majusi. Watu wa Persia, watu wa Irani waliotoka katika wengi waliosilimu, walipoingia katika Uislamu ndio walikuja na uzushi huu, na baadhi katika baadhi ya makanisa ndio ibada inayotumika kufukuza moshi katika altari, kuzunguka altari kwa kutumia ubani. Haya hajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinatumika chetezo. Alafu ndio hiyo siku ya 40 tunasoma na majina kila akitajwa marehemu fulani, sijui Fatuma sijui Saidi rahimahullah, Allahumma ighfir laha warhamha waskinahu fil janna. Inawekwa moshi, unawekwa ubani katika ule moto, moshi unafuka, ndo unapeleka zile dua zetu. Jamani, maana tuna itikadi kwamba ule moshi ndio unapeleka dua. Haya ni mambo ya khurafati, hayamo katika Uislamu, ni shirki. Wakati mwingine inaweza tukajikuta tumetoka hata katika Uislamu. Kwa hiyo harusi, ndoa, hakuna ubani wala kuwasomea dua maiti hakuna ubani. Na vile vile tusisubiri mpaka siku ya 40. Tumelizungumzia hapo juu ni kwamba halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atuongoze na atuweke katika njia sahihi, tufanye yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiepushe na bid'a, mambo ya uzushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tutakuja kuipoteza Uislamu na wajukuu zetu na vilembo watakaokuja baadaye wanakuta dini yote tumeharibu, kama ambavyo waliokuja baada ya Nabiullah Isa walivyopoteza mafundisho ya Nabiullah Isa mpaka wamekuja na dini mpya ya Ukristo ambayo haikutoka kwa Nabiullah Isa mtoto wa Maryam alayhi salam. Kwa hiyo ni misingi hii lazima tuilinde. Wote tuwe ni mahurasa wa akida hii ya Uislamu, tubakie na Uislamu wenyewe na tusiharibie, kwa sababu hakuna nabii mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Swali letu la mwisho linatoka kwa ndugu yetu Hashim wa Mtwara.
Anauliza anasema, mahari ya inayodaiwa inalipwaje? Naam, sheria inaturuhusu kama mtu anaweza kalipa, kama imekubaliwa mahari 200,000, basi akasema mimi nitalipa 100,000 na inshallah baadaye nitalipa 100,000, maana yake nikamilishe baada ya hapo deni langu. Sheria inaturuhusu katika Uislamu. Kwa hiyo ndio anauliza sasa, hii 100,000 inalipwaje? Inalipwa kama kawaida tu. Maana yake ni uwezo wako. Wakati mwingine kama maana yake ulivyokopa, maana yake wewe una shida, huna kipato cha kuweza kukamilisha mahari yote. Na si kwamba ni lazima kwamba kila mtu lazima adaiwe, la, haiwi hivyo. Ni kwamba kama una uwezo ni 200,000, basi toa 200,000 zote. Lakini kama hivyo maana yake wewe huna yote, basi unamchukua huyo mke unaoa, kwa hiyo 100,000 uliokopa na inakuwa kwa wewe inakuwa ni deni. Kwa hiyo utaishi naye muda wowote, siku yote ukiipata unatakiwa uilipe. Kama utalipa kidogo kidogo, kama utalipa 20,000 20,000 au utalipa 50,000 50,000 au utalipa yote laki kwa wakati mmoja, ni uwezo wako. Bado sheria haikubani sana. Lakini uzuri wa deni ni kulipwa, kama tunavyofahamu katika madeni mengine yote. Kama unadaiwa kwa mfano mwingine wote, vile unavyolipa basi na hii inatakiwa ulipe, na linakuwa ni deni hata kama utafariki. Maana hata ukifariki, kwa mfano mwanamume amefariki, amebaki huyu mke ambaye ndio deni lake hilo. Kwa hiyo kabla ya kugawanywa kwa madeni, kwa mirathi kabla haijagawanywa inatolewa na hili deni la nani, kwamba alikuwa anadai milioni 5, basi tunakata milioni 5 katika ile mali ya marehemu, tunampatia mke kama haki yake. Alafu hiyo kilichobaki basi na yeye atapata fungu lake tena huyu mke. Kwa hiyo inshallah tutafanya namna hiyo, wallahu aalam. Naambiwa na wakati wangu umekwisha, alhamdulillah. Na sisi tumemaliza maswali yetu kwa siku ya leo. Niwashukuru sana wale wote ambao wamepiga simu na kuuliza maswali, ambao hawakupiga simu lakini wamekaa pembezoni mwa runinga kwa ajili ya kupata faida mbili tatu. Niombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika mizani yetu sote yaumul qiyama, na iwe ni sababu ya sisi kuipata pepo yake Firdausil A'la biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kinachokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Mimi ndugu yenu Salim Shams nikisema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako